Kwamba tume si huru, haki mahakamani kwa masuala ya uchaguzi ni ghali sana, na rushwa zimezagaa kila kona. Kijana kuweza kupambania haki yake ya kuchagua au kuchaguliwa ni ndoto. Tatu, matokeo yake vijana wengi wanaamua kutopiga kura kwa maana hawawezi kupigiwa kura. Si wanachama, kwa hiyo hawawezi kupigiwa kura. Na walio wanachama wakipigiwa kura hawana uhakika wa kutangazwa. Wasipotangazwa hawana uwezo wa kifedha wa kukata rufaa kuitafuta haki yao iliyopokonywa. Nne, nalitambua pia kutokana na hali hiyo, vijana wengi wanaamua kutumiwa na vyama vya siasa, wanageuzwa machawa na mawakala wa kuiba au kulinda kura za wasio vijana. Kwa tafsiri nyingine, vijana wanatumika kuchimba makaburi yao wenyewe kwa kutumiwa na watu wasiokuwa vijana. Tano, nalitambua ili kukidhi matakwa ya kanuni na ili ionekane kuna uwakilishi wa vijana katika michakato yetu ya kidemokrasia. Kwanza kukidhi matakwa ya kanuni kwamba vijana waonekane wapo, na ili ionekane vijana wamewakilishwa katika michakato yetu ya kidemokrasia. Vijana maalumu wenye majina maalumu kutoka tabaka maalumu ndio wana nafasi ya kumudu gharama na vikwazo mbalimbali ili kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa viongozi katika jamii. Watanzania wengi, kundi la sita, Watanzania wengi ni watu wa imani. Kwa hiyo wanaamini kwamba wapo vijana hawa wenye imani, na mimi nikiwemo humo, tunaamini kwamba wapo vijana wenye vipaji na karama ya uongozi nje ya hilo kundi linaloitwa maalumu. Historia inatufundisha bila mashaka kwamba Mungu huwainua watu kutoka tabaka la chini lisilojulikana na wala kuwa maarufu, anawainua. Mungu wa kuumba viongozi na kuwarundika katika chama kimoja tu, katika ukoo mmoja tu, katika eneo moja tu, katika kabila moja tu, katika jinsia moja tu, au tabaka moja, au dini moja tu. Hapana. Wametawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo ni upotofu kudhani kwamba wenye uwezo na vipawa vya kuongoza wako katika kundi fulani tu. Namba saba, nimepata fursa ya kuongea na viongozi wa vijana toka vyama vyote, dini zote na wenye viwango mbalimbali vya elimu. Viongozi hao ninapoongea nao, na wengine nawaona hapa, wamejaa uoga unaoitwa utii. Wanaongoza kundi la vijana waoga wenzao waliokata tamaa na kukimbilia majibu mepesi yanayoitwa miujiza au kupata utajiri kwa njia rahisi na connections. Kundi hili la vijana, licha ya kukabiliwa na changamoto rukuki, liko njia panda kwa sababu ya elimu duni isiyowezesha fikra tunduizi, critical thinking. Mfumo wetu wa elimu usiowezesha fikra tunduizi ugeuka kuwa gereza na nyenzo ya kuwafanya vijana kutoweza kufanya mabadiliko na kuishia kubadilishwa na kila upepo unaopita. Sasa tuangalie kidogo kuhusu vijana na uongozi wa taifa letu. Historia ya dunia inaonyesha kwamba miundo na miundombinu yote ya utawala na uongozi katika jamii imeasisiwa katika dini. Uwe uimla, ufalme, udikteta, demokrasia, vina mizizi yake katika historia ya dini zetu hizi mbalimbali. Kwa hiyo kwa wema au ubaya, dini zina mchango mkubwa katika dhana mbalimbali za uongozi.
Lakini kutokana na mabadiliko yasiyo na vidhibiti mwendo, yani utandawazi, hivi sasa dini zinaiga au kushawishiwa na mifumo huria ya kijamii kuliko jamii inavyoiga kutoka kwenye dini. Yaani meza imegeuka, meza imepinduliwa. Zamani tuliiga kutoka kwenye dini, sasa dini ndiyo inayoiga kutoka kwenye jamii. Kisima cha ushawishi cha dini kimekauka. Kwa hiyo siku hizi si ajabu kukuta vijana wa kidini wakiiga jinsi viongozi wa UVCCM au Bavicha au Ngome wanavyofanya na kutumia mbinu zao kuongoza vijana wa dini. Hii ina maana jamii huria imekuwa ndiyo role model wa dini. Kwa kizazi cha vijana ambacho kimekuta taasisi familia imesambaratika, mafundisho ya dini yameisha na haki za binadamu zimekinyang'anya kijiji wajibu wa kumlea mtoto asiye wa kwako, ni vigumu kupata viongozi wanaotimiza vigezo tulivyovikariri toka zamani. Hivi sasa tuna kizazi kisichosikiliza hotuba, kisichoogopa laana wala kuheshimu watu wazima kwa kufuata kigezo cha utu uzima. Hicho kizazi mnachokisikia ndicho hicho kinachoitwa Gen Z. Role model wa vijana hao wa Gen Z, role model wao sio Yesu tena, sio askofu, sio mtume, sio mchungaji wala padre. Kisiasa, role model wao sio ruling class au ruling party. Role model wa vijana wengi ni superstars, wacheza filamu, wasanii, wanamitindo, wachekeshaji na wanamichezo mashuhuri, ndio role model wao. Kwa sasa TikTok ina ushawishi mkubwa kuliko vyama vya siasa na taasisi nyingine tulizozizoea. Baadhi ya taasisi fulani tulizodhani ni takatifu mno zimelazimika pia kutumia TikTok ili kuwafuata vijana huko waliko. Mabadiliko haya yanahitaji mabadiliko ya fikra na namna ya kuutazama uongozi. Vijana hao wanahitaji kukabiliana nao kwa hoja, kwa takwimu na kwa ukweli kuhusu kinachoendelea. Matumizi ya nguvu, ya risasi, ya mabomu, ya vitisho na propaganda vinachochea uasi zaidi kuliko usikivu na udadisi wa vijana. Katika maandalizi ya kongamano hili nimetumia sampuli hafifu lakini yenye mwelekeo wa kujua sehemu ya kinachoendelea katika mitizamo yetu. Baadhi ya vijana ambao nimeongea nao wameniambia haya. Wanasema matendo ya viongozi wa kanisa, na mimi nikiwemo, yanawakatisha tamaa na kuwanyima fursa ya kulionea fahari kanisa lao. Hapa nilikuwa naongea na vijana wa kanisa langu. Sema mnatuangusha sana nyinyi wazee. Kuna msemo mwingine, viongozi wengi wa kanisa na vijana wasijihusishe wala kujiingiza katika siasa. Siasa inakuwa demonized. Msiende kwenye siasa, achaneni na siasa. Baadhi ya viongozi wachache wanatia moyo kushiriki siasa, wanawachagulia vyama vya kujiunga navyo. Kijana akienda kuomba ushauri kwa wazee kwamba naye anataka atie nia, kuna nafasi ya mwenyekiti wa mazishi imekuwa wazi, anataka agombee. Anasema ukitaka ugombea nafasi hiyo pitia chama fulani. Vijana wengi wanaona viongozi wako kimya kuhusu mwenendo wa kisiasa, kwa hiyo wanawaiga kwa kudhani ukimya ni busara. Yaani unakuwa mtoto mzuri kwa kuwa kimya. Vijana wengi Wanatenganisha changamoto zinazowakabili, kwa mfano ajira, ugumu wa maisha, ulevi, rushwa na kadhalika, wanazitenganisha na mfumo wa siasa uliopo. Lakini hao vijana wanaamini pale ambapo mambo yako vizuri, mikopo ya elimu, usafiri na kadhalika, ni matokeo ya siasa nzuri. Hiki ni kiashiria kilichokomaa cha kukosekana kwa fikra tunduizi, kwamba mabaya yaliyopo yasihusishwe na siasa iliyopo, lakini mazuri yaliyopo ndiyo yahusishwe na siasa iliyopo. Sasa kuibuka kwa harakati za Gen Z hapa kwetu na huko nchi ya jirani ya Kenya kumeleta fursa mpya ya kuwatazama vijana kwa makini zaidi. Wataalamu wa kuchambua vizazi na fikra zake wametupanga katika makundi hayo. Nimemwona MC hapa anazungumzia habari ya Gen Z. Sasa kuna wengine, kuna makundi haya wengine hawafahamu yalivyopangwa. Kuna hao baby boomers, kuna hao Generation X, kuna millennials, na hilo kundi la nne ndio la Gen Z ambao wana umri kati ya miaka 12 mpaka 27, waliozaliwa kati ya 97 mpaka 2012 ndio Gen Z. Sasa kuna mgogoro baridi lakini mkubwa baina ya vizazi, generation gap, katika mfumo wa maamuzi. Wazee hatutaki kuondoka na vijana wanasitasita kudai kuingia kwa kuhofia kwamba wataambiwa wana tamaa ya madaraka. Na hii imekuwa ni very classical and perennial, kwamba aliye madarakani anamwambia ni kwamba ana tamaa ya madaraka. Yaani huyu yuko madarakani alafu anamwambia asiye madarakani kwamba ana tamaa ya nini? Sasa hapo mwenye tamaa ya madaraka ni nani? Aliye madarakani au ambaye yuko nje ya madaraka? Kwa hiyo vijana wanasubiri wazeeke ndipo wawe viongozi. Na sifa moja ya kuwa kiongozi ukiwa mzee ni kuachana na ndoto na kukumbatia kumbukumbu. Jamii yoyote iliyokwama ina sifa hii katika safu za uongozi, kwamba kumbukumbu ni nyingi kuliko ndoto. Tukitaka kufurahishana hapa tunaambia jinsi mambo yalivyokuwa mazuri ya zamani, si ndio? Jinsi mambo yalivyokuwa mazuri mazuri. Kwa hiyo tunazungumzia zaidi yaliyopita kuliko ndoto za tunakokwenda. Kwa hiyo ule wimbo wa kwamba tuna taifa tajiri sana lenye neema ya kila namna hauwaingii vijana. Uhalisia wa kiuchumi na kisiasa hauonyeshi hivyo. Neema haionekani. Vijana wengi wamekwama na kukata tamaa, wakati viongozi wanazidi kuwabeza kuwa ni wavivu, hawajiongezi na hawana uvumilivu. Wakianza kujiongeza ndio wanaonekana wanatumwa na mabeberu wasiolitakia mema taifa letu. Lakini ni mtanziko wa fikra ndio umewafikisha hapa. Sasa nina mialiko kadhaa. Huo wa hali ya vijana katika jamii, napenda nilete mialiko kadhaa pande zote tatu za mada yetu. Kuhusu elimu ya uraia, kwa sababu za kimazoea na historia ya kusisitiza umoja usio na gharama, elimu ya uraia kwa taifa letu imejengwa katika kusisitiza wajibu kuliko haki, amani bila kusisitiza haki na utii wa sheria, submission bila kuhoji ndio msisitizo. Raia mwema ni yule anayepokea maelekezo bila kuhoji. Elimu ya namna hii ni sumu na kikwazo kwa maendeleo ya vijana. Kijana asiyehoji anawalakini, na kiongozi asiye tayari kujibu amepoteza uhalali wa kuongoza, hata kama atashikilia uongozi kwa gharama yoyote. Kwa muktadha wa mada yetu na hali halisi ya taifa letu, tukizingatia mtanziko tulionao kisiasa na kiuchumi, elimu yetu ya uraia inatakiwa kuwa na sifa zifuatazo ambazo ninawaalika kuzingatia, na kina Profesa Ichumbaki ambao mnashughulika na vijana pale chuo kikuu na vyuo vikuu vingine, mnahitaji kuwasaidia vijana. Mnahitaji kuwasaidia. Siku hizi tumekuwa tunawabeza kina Ichumbaki kwamba chuo kikuu kimekuwa nini? Extended what? Extended high school. Ni kwa sababu mnatoa vijana ambao hawafanyi nini? Hawahoji. Elimu hiyo imsaidie kijana kuhoji kuliko kupongeza. Imsaidie kushiriki kuliko kujitenga. Imsaidie kujiamini kuliko kuwaamini viongozi. Always kijana awahold viongozi in suspicion. Hata kama wanafanya vizuri, hold them in suspicion. Ndio wajibu wako kama kijana. Kuwajibika na kuwajibisha. Kutetea haki kuliko kutetea vyama na viongozi. Kutetea nchi bila ulazima wa kutetea viongozi. Kutetea haki ya kufikiri tofauti bila kudhuriwa na wanaoona tofauti na wewe. Na njia nzuri hii ni kwamba pia wewe usiwaweke hatarini wanaofikiri tofauti na wewe. Ukitaka uvumiliwe na wewe uonyeshe uvumilivu kwa wengine. Kutetea wengine bila ulazima wa kujitetea. Kutetea vizazi vijavyo kuliko kilichopo. Hii inaleta sustainability. Kutetea haki za msingi zinapopokwa na sheria kandamizi. Wanasheria wako hapa wanaweza kutuelimisha. Kuna kitu kinaitwa bad laws. Na mimi mwalimu wangu aliniambia the highest level of obeying bad laws is to disobey them. Kutetea haki ya kuwa huru na kuulinda huo uhuru ili uongezeke badala ya kupungua. Kutetea utu wa mtu bila kujali dini, kabila au chama gani anatokea mtu huyo. Maadamu ni mtu, atetewe utu wake. Sasa kuhusu siasa, mwaliko wangu ninawalika nyote kuzingatia haya. Kushiriki siasa ni haki ya watu wote wanaopumua. Watu wote wanaopumua, as long as you live, kama unapumua wewe unashiriki nini? Siasa, kwa sababu unaishi na kupumua kwa kufuata maamuzi, kanuni na sheria zilizotungwa na wanasiasa. Siasa ni ujumla wa maisha yetu, yaani kula, kuvaa, kuamini, kutoamini, kulala na kuamka. Amini usiamini, wanasiasa wakuwa watu wote mlale na msiamke kesho, itatokea. Wakiamua kwamba leo hakuna kwenda kazini wote na hamruhusiwi kutoka hata sebuleni, wote mtashinda wapi? Chumbani. Tusiwaachie hatima ya maisha yetu tuliyopewa kama zawadi na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini hata aliyechelewesha mzigo wangu mpaka nikaenda kuazima suruali leo, naye ametumia maamuzi ya kisiasa. Mwaliko, acheni kunyanyapaa siasa, vinginevyo mtaongozwa na watu wajinga na majambazi. Watu wema mkijitenga na siasa, majambazi ndiyo yatakayofanya nini? Yatakayotuongoza. Mimi nimeshuhudia hivi hapa, mimi nimeshashuhudia siku za karibuni wajinga waliokuwa wakinitukana mtandaoni kuwa nachanganya dini na siasa, Wamenitafuta kwa gharama kubwa ili niwatetee yanapowafika mambo magumu. Walikuwa wakinitukana kwamba mimi nachanganya dini na nini, lakini yalipofika mambo ndio wakasema, Baba Askofu, tunaomba utupazie sauti. Na mimi nikawa nauliza, mnataka niendelee dini na siasa? Msikubali kuwa watumwa wa vyama na viongozi wake. Msikubali. Baba wa Taifa alitufundisha bila kupepesa macho kuwa maendeleo ni uasi, rebellion. Kuridhika na hali iliyopo pamoja na uoga unaoitwa utii ni kuwarahisishia wezi na majambazi wanaoitwa wanasiasa ili watunyanyase kwa kutumia kura zetu za kweli au walizotuibia, wanazitumia kutunyanyasa. Leo hii vijana wasio na vyama wanaochagua bila kuwa na haki ya kuchaguliwa, mkiamua kuungana na kudai mgombea huru asiye na chama, mtashinda, maana mko wengi. Au mkiamua kuunda chama cha wasio na chama, hamna vyama, sasa mnaunda chama cha wasio na nini na chama. Hata msajili akigoma kukisajili kama anavyofanya siku hizi, kwa umoja wenu mkiamua kupiga au kutopiga kura, italeta mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa kidemokrasia. Vijana wasio na kadi za vyama ni wengi kuliko walio na kadi, lakini wenye kadi ni wajeuri, hata kama ni watumwa wa vyama na viongozi wake. Vyama vya siasa vyote vimegeuka kuwa mali za viongozi na wanachama wote wamegeuka kama vibarua wa vyama hivyo vyote. Kwa hili hakuna chama ambacho naweza kusema kina nafuu. Ukisha kuwa mwanachama wa chama, wewe unakuwa kibarua wa nini? Wa chama. Kufikiri unakuacha nyumbani unapokwenda kwenye chama. Vijana ndani ya jamii kwa ujumla mnaalikwa kuanzisha movement kwa vikundi na vyama inajengwa katika yani values kuliko vikundi kama vinavyojengwa katika itikadi, kanuni na sheria. Vijana walioibadili historia ya dunia walitumia movement kuliko vikundi. Movement ina nguvu ya kuondoa mipaka ya bandia na kuunganisha watu kwa kutumia values. Vijana waliofanikiwa kuibadili dunia kwa kutumia movement, kwa mfano Bwana Yesu alianza akiwa na miaka 30. Martin Luther miaka 34, Martin Luther King Jr. miaka 26, Julius Nyerere 32, na wengine kina Mahatma Gandhi, Kwame Nkrumah, Nelson Mandela, wote walikuwa vijana walipoanza harakati, hawakusubiri wao wazee. Hata wale walioanzisha movement na baadaye kuziasi na kuasi mapinduzi ya fikra walianza harakati wakiwa vijana. Robert Mugabe, Yoweri Museveni, Patrick Lumumba, Fidel Castro na wengine ninaosita kuwataja kwa sasa. Sasa kuhusu uongozi namaliza kusema wazi na kwa masikitiko kuwa eneo hili ndilo lenye utata mkubwa. Mimi natokea kanisani na huko ndani ya kanisa tumefundisha na kusisitiza uongozi wa kitumishi, servant leadership. Kwenye jamii tumesisitiza uongozi wa kizalendo, patriotic leadership. Lakini pande zote hali haijakaa vizuri. Viongozi wetu wa kiimani wanatuachia maswali mengi, ikiwa kweli mbingu wanayotuhubiria ipo au wanatuficha tu, kwa sababu mambo wanayoyafanya hapa yaonyeshe kama kuna nini, kuna mbingu huko. Viongozi wa jamii hulia, uzalendo wao unasababisha majuto kwa waliodhani wao ndio wazalendo. Pande zote mbili, utawala umechukua nafasi kuliko uongozi, hata kama utawala ni sehemu ya uongozi. Hivi sasa viongozi wanaopigiwa mfano barani Afrika Na ulimwenguni ni wale wanaotawala kuliko kuongoza. Ukimsikia Traore, ukiona vijana wetu wanavyomkumbuka vizuri JPM, wanavyomshangilia Trump, Putin, Jinping, Kagame na kadhalika, na mimi nimekuwa najiuliza kwa nini vijana wengi wanawashabikia watu hawa. Ushabiki wao kwa viongozi hawa ni jambo linalohitaji mjadala wenye uaminifu. Kwa sehemu viongozi hawa niliowataja wanashabikiwa kwa kusimamia maono yao na kuacha alama katika uongozi wao. Lakini njia waliopitia kuacha alama pia imeacha alama. Sijui kama mmenielewa hapo. Hawa wanaoshangiliwa kwamba wameacha alama, njia walioipitia kuacha alama pia njia hiyo imeacha nini? Imeacha alama. Kwamba wanaizoesha jamii kutothamini nadharia za utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu.